Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lemachu, lete mabadiliko chanya ulipo. Njia 10 za kupinga ukatili. Hatua 10 za kutokomeza ukatili katika jamii. Kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na wanawake ni jukumu la kila mtu. Kila wakati onyesha moyo wa kuleta mabadiliko chanya katika jamii inayokuzunguka. 1. Paza sauti. Ukatili dhidi ya wanawake na watoto umetapakaa, lakini si kwamba hauwezi kuepukika, labda tunyamaze. Katika dhama hizi za kuongezeka kwa harakati na vuguvugu za makundi ya utetezi wa haki za wanawake na watoto, ni muhimu kuliko wakati wowote ule katika kupaza sauti na kuzungumza. Mila potofu zinazozingira ukatili wa kijinsia hupatia watendaji fursa ya kukwepa mikono ya kisheria na kuzuia wanawake na wasichana kupata msaada wanaohitaji. Takwimu zinaonyesha kuwa wanawake wanaosaka msaada baada ya kukumbwa na ukatili chini ni 40% tu. Takwimu zinaonyesha kuwa wanawake wanaosaka msaada wa kukumbwa na ukatili ni chini ya 40% tu. 2. Fahamu tatizo pamoja na dalili. Ukatili wa wanawake na watoto hujitokeza katika njia tofauti tofauti. Inaweza kuwa kimwili, kingono au kifikra. Inaweza kufanyika mbele za watu, faraghani au mtandaoni na kutekelezwa na mpenzi au mtu mwingine yeyote. Bila kujali unafanya vipi au wapi na unatekeleza na nani au ni kwa sababu gani. Ukatili dhidi ya wanawake na watoto una madhara makubwa ya muda mfupi au muda mrefu kwa wasichana na wanawake na kuzuia ushiriki wao kikamilifu kwenye jamii zao. 3. Kemea unyanyasaji wa kijinsia. Kwa wanawake wengi, unyanyasaji wa kijinsia iwe mtandaoni, mtaani, pahala pa kazi au kuamrisha na kadhalika. Unyanyasaji wa kijinsia na kuonekana kuwa ni jambo la kawaida. Manyanyaso yasiyozoeleka kama vile uonevu mtandaoni, mazungumzo ya kingono au kupiga mluzi, vituko au vichekesho vya kingono hufanya wanawake na wasichana wajione hawafai kuwepo kwenye maeneo fulani au wajione hawako salama. Vitendo hivyo vinasaidia kuimarisha vitendo vya ubaguzi au kijinsia na kuchochea kuimarika kwa utamaduni wa ukwepaji sheria ambayo hatimaye madhara yake huathiri wanawake. Mazingira salama mtandaoni na nje ya mtandao kwa kila mtu na hoji wanalika za wenzao juu ya tabia zao na kukemea yeyote yule anayevunja mipaka kwenye mazungumzo au saka usaidizi pindi unapohisi hauko salama.
4. Mfumo dume wenye sumu na unaochochea ukatili dhidi ya wanawake. Ushahidi unaonyesha kuwa wanawake wengi walio kwenye mahusiano na wanaume ambao tabia na imani zao zinabeba na kushinikiza ubabe wa kiume na ukosefu wa usawa wa kijinsia wako hatarini zaidi kukumbwa na ghasia kutoka kwa mpenzi. Fikra za kitamaduni kuhusu ubabe wa kiume huchochea mienendo ya uonevu na udhibiti, huku ukipuuza hisia za mtu, upendo, huruma na mambo mengine ambayo kiutamaduni yanaambatana na masuala ya wanawake. Tunaposhindwa kuhoji na kukemea imani na fikra hizi potofu, kila mtu anapata hasara. Hebu tafakari mawazo yako kuhusu mfumo dume na msimamo wako kuhusu wanawake na bongo kuhusu taswira ya jinsia kwenye vyombo vya habari na tamaduni mbalimbali. Shikamana na wanaume na wavulana kwenye maisha yao, kusongesha na kujali na kueleza mienendo mingine isiyopatia kipaumbele mfumo dume hatarishi. 5. Fadhili mashirika ya wanawake kuweza kuweka harakati za kusongesha wanawake kuna umuhimu mkubwa dhidi ya unyonyeshaji. Kuwa na uthabiti kuhusu wanawake ni muhimu katika kuchochea mabadiliko ya kisera kuhusu ukatili wa kijinsia, lakini kadri siku zilivyosonga, mashirika ya wanawake ambayo ni muhimu katika kuleta mabadiliko yanazidi kukosa ufadhili, yakaenguliwa na kunyamazishwa kwenye mchakato wa kutoa huduma. Kuongeza ufadhili wa muda mrefu kwa mashirika haya ni jawabu la msingi la kuzuia, kuchukua hatua, kukubali ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Changia mashirika yanayojengea uwezo wanawake, saidia manusura, ongeza hatua zinazolenga kuzuia ukatili wa kijinsia. UN Women kwa upande wa kushirikiana na mashirika ya wanawake duniani kote kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na kusaka haki sawa kwa wanawake na wasichana. 6. Paza sauti kwa hatua za huduma bora. Huduma kwa wanawake na wasichana wanaokumbwa na ukatili zinaweza kuleta tofauti kubwa kati ya uhai na kifo. Utatoa taarifa wakati wowote, ushauri nasaha na aina zozote za usaidizi ambao manusura wa ukatili wa kijinsia wanaohitaji hata wakati wa majanga na dharura. Kila mwaka kampeni ya 16 kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake husaka hatua za pamoja na kimataifa kutokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake, watoto na wasichana. Ungana nasi katika kutoa wito kwa serikali kuziba pengo la ufadhili na kushughulika na ukatili dhidi ya wanawake, watoto na wasichana na kuhakikisha huduma zinazopatikana na zinazokuwepo wakati wowote. Shiriki kwa kujitolea kwenye maeneo ya hifadhi ya manusura wanawake na watoto. Changia nguo au vifaa au pata mafunzo, uwe mshauri nasaha kwenye makazi ya hifadhi ya wanawake manusura. 7. Sakata takwimu zaidi. Harakati thabiti za kukabili ukatili wa kijinsia ni kutambua tatizo lenyewe. Takwimu sahihi ni muhimu katika kufanikisha hili, hasa katika kuzuia na kupatikana kwa manusura. Msaada sahihi ni huu. Hata hivyo, kupata takwimu sahihi zilizonyumbuliwa kijinsia bado ni changamoto na pia hakupatiwi kipaumbele na serikali. 8. Chechemua ili kuweko na sheria thabiti. Ni miaka 21 tangu kupitishwa kwa mkataba wa kimataifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake duniani CEDAW. Dunia inahitaji mfumo thabiti zaidi ya ulinzi na kutokomeza ukatili na unyanyasaji na vitisho vya ubaguzi dhidi ya wanawake na watetezi haki za binadamu na wachochezi maamuzi na wanaharakati wa masuala ya wanawake. Anzisha au unga mkono maandamano, saidia vikundi, jielimishe mwenyewe kuhusu misimamo ya mgombea au maandamano yanayohusu masuala ya wanawake. 9. Unga mkono uongozi wa wanawake. Wakati wa janga la COVID-19, wanawake walienguliwa kwa kasi kubwa kwenye vikosi kazi vya kujikwamua baada ya janga la corona. Pengo hili limedhihirika katika hatua ya serikali kwenye masuala ya kijinsia kama vile kuongezeka kwa ghasia majumbani. Swala hili ni hivyo hivyo kwenye hatua za tabia nchi, ujenzi na amani na mengine mengi ambako sauti zao hazisikiki. Hali hii inasababisha vyombo vya maamuzi husaidia mapengo yaliyomo katika utungaji wa sera na ufadhili. Kuwakilishwa na wanawake kwenye vyombo vya kupitisha maamuzi ni muhimu sana na husaidia kuhakikisha mahitaji ya wanawake na wasichana na wanakuwa kitovu cha hatua zozote wakati wa dharura au majanga, mikataba ya amani na utungaji wa sera zozote. Asilimia 82 ya wanawake wabunge wameripoti kukumbwa na aina ya ghasia za kisaikolojia wakati wa awamu zao za ubunge. Kwa sasa wito unazidi kutolewa kwa uwakilishi zaidi na wanawake kwenye nafasi zao za uongozi zaidi au unga mkono wagombea wanawake na mashirika au kampuni ya mwanamke, au chukua jukumu wewe mwenyewe kwa kuwa kiongozi mwanamke anayependa kuona duniani. 10. Shikamana na harakati nyingine za kuinua wanawake. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ukatili dhidi ya wanawake na wasichana una uhusiano na vitendo vingine vibaya kama ukosefu wa haki na ikiwemo ubaguzi wa rangi. Imarisha vita dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana na makundi mengine ya harakati nyingine za kijamii na kisiasa ili pia kujumuisha wanaharakati kwenye makundi hayo na kwenye makundi hayo. Katika kundi lako, kwa pamoja tunaweza kuzuia na kurejesha nyuma kwa kazi za wanawake na hatimaye kupaza sauti Na matakwa ya harakati za utekelezaji wa masuala ya wanawake duniani kote na kisha ajenda ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, wasichana na watoto ili ifanikiwe. Makala hii imeandaliwa na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima na kusimuliwa kwako nami Philbert Kapele na kukalimaniwa kwako nami Philbert Kapele.